رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحbihi أهل البر والوفا. أما بعد، فأحييكم إخوتي الأعزاء بتحية الإسلام الخالدة، قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرني غاية السرور أن ألتقي بكم مجددا في هذه الحلقة المباركة بإذن الله تعالى، ونحن نشرع في الباب الرابع بعد أن أنهينا الباب الثالث. بابنا هذا هو باب في العلم وطلبه وفضله، ومع الحديث 19. Inanifurahisha sana kukutana nanyi kwa mara nyingine katika kipindi hichi kilichobarikiwa kwa uwezo wa Allah mtukufu, tukiwa tunaanza na mlango wa nne baada ya kuumaliza mlango wa tatu. Mlango wetu huu utakuwa unazungumzia elimu na kuitafuta kwake na fadhila zake, tukiwa na hadithi ya 19. Qala Rabi'u ibn Habib: حدثني أبو عبيدة عن جابر بن زيد عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اطلبوا العلم ولو بالصين. Amesema Ar-Rabi'u ibn Habib, amenisimulia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tafuteni elimu hata ikiwa ni China. Alhadithu al-20, hadithi ya 20. Wa min tariqihi an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: inna al-malaikata latada'u ajnihataha li talibi al-ilmi ridan lima yatlub. Qala Ar-Rabi' al-ajnihatu badalun min al-aidi fi babi ad-du'a. Na kupitia upokezi wake Anas bin Malik kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, hakika ya malaika wanaweka mbawa zao kwa anayetafuta elimu, wakiridhika kwa anachokitafuta. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Almuradu min alhadithi alawwali alhathu ala talabi alilmi wa in ba'udat almasafatu ilayhi. Makusudio ya hadithi ya mwanzo ni kuhimiza kuitafuta elimu hata kama kuifikia elimu hiyo itahitaji kukata masafa marefu. Wadhukirat as-sinu mubalaghatan fil bu'd, na imetajwa China kutokana na umbali wake zaidi, liannaha aqsa biladin kanat al-arabu tasma'u biha, kwa sababu China ndiyo nchi ya mbali zaidi katika nchi ambazo Waarabu walizokuwa wakizisikia. Wayushiru alhadithu athani ila almanzilati alazimati allati yahdha biha talibu alilm, na inaashiria hadithi ya pili cheo kitukufu ambacho anakipata mtafutaji elimu, haithu inna almalaikata tabsutu lahu ajnihataha wa tad'u lahu wa tatawada'u ta'dhiman lihaqqihi wa tuyassiru lahu as-sa'ya fi talabihi, kiasi ambacho malaika humkunjulia mbawa zao na kumwombea dua na kujidokosha kwa ajili ya kumtukuza yeye pamoja na kumwepesishia njia ya kuitafuta elimu hiyo. Alhadithu alhadi wal ishrun, hadithi ya 21. Abu Ubaidata an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairata qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man salaka tariqan yatlubu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayefuata njia akitafuta ndani yake elimu, Allah humsahilishia njia ya kuelekea peponi. Sharhul hadith: man dakhala tariqan wa talabbasa biha liyatawassala bidhalika ila tahsili ilmin nafi'in min alulumi ad-diniyya, yule mtu ambaye ataiingia njia na akashikamana nayo kwa ajili ya kufika kupitia njia hiyo kuelekea kuikusanya na kupata elimu yenye manufaa katika elimu za dini, wafaqahu Allahu ta'ala lil'a'mali as-salihati al-musilati ila al-jannati jazaan wifaqa, basi mtu huyo Allah humwafikisha kutenda matendo mema, matendo ambayo yatamfikisha peponi, iwe ni malipo yanayowafikiana na amali yake. Lianna talaba alilmi sababu tawfiqi ila taa, kwa sababu kutafuta elimu ndiyo sababu ya kuwafikishwa katika taa. Wat-ta'atu sababun lidukhuli aljanna, na taa ndiyo sababu ya kuingia peponi. Wa kullu dhalika liman kana talabuhu lililmi liwajhi llahi ta'ala, na yote hayo ni kwa yule ambaye kutafuta kwake elimu ni kwa ajili ya Allah mtukufu. Fa fil hadithi hathun ala talabi lilmi wa annahu sababun likulli khair, Basi katika hadithi hii kuna mahimizo ya kutafuta elimu na kwamba kutafuta elimu ndiyo sababu ya kupata kila kheri. Ahibai almustami'in, naqifu huna fi hadhihi alhalqa wa naltaqi bikum fi alhalqati alqadima biidhnillahi ta'ala linuwasila qira'ata ahadithi hadha albab. Ndugu wapenzi wasikilizaji, tutasimama hapa katika kipindi hichi na tutakutana nanyi katika kipindi kijacho kwa uwezo wa Allah mtukufu ili tuweze kuendelea kusoma hadithi za mlango huu. Wa ila dhalikum liqa, astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.